For your presence in our midst. Oh God, we understand without you we can do nothing. And this is why, Father, we are humbled before you. As we welcome your presence, and as we ask you, Father, to penetrate to our mind and our feelings and even our emotions, that you may take over from this hour henceforth. We need you, Father. We need you, our God. Our hearts are really down to earth, waiting for your presence as you minister to us, oh God. May your Holy Spirit take control now as from now, as we come against every other plans of the enemy in our midst, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, our Father. Thank you, our God. We bless you, Lord. We bless you, Jehovah God. We exalt you. We exalt you. Kila mmoja ajipeleke mbele za Bwana, weka moyo wako mbele za Bwana. Jiachilie mbele zake, mruhusu Roho Mtakatifu achukue usukani kwa mawazo yako. The Bible says, lean not on your own understanding. Usikubali kutegemea mawazo yako. Usitegemee kusikiza hisia zako. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Ondoa mawazo yako kwa mambo ambayo yamekushika. Achilia Mungu atawale mawazo hayo. Achilia Mungu atawale akili zako na moyo wako. Mwambie Bwana, nataka unitawale, tawala mawazo yangu. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho na wanaomwabudu humwabudu kwa roho na kweli. Ruhusu roho yako itawaliwe na Bwana asubuhi ya leo. Kuna uwezekano kuna mambo magumu umepitia, kuna shida fulani unapitia, kuna ugumu aina fulani ambao huelewi utafanyaje, lakini naomba ujiachilie mbele za Bwana. Sahau na yale anakulemea. Yeye hajashindwa, yeye ni Mungu. Yeye anafahamu hali zako, anajua kile unachopitia na ana uwezo wa kubadilisha. Twakushukuru Mungu na Baba yetu kwa mara nyingine. Tumekuja mbele zako tukitambua ukuu wako na jinsi ulivyo mwaminifu na wa haki. Imekupendeza wewe Mungu na Baba yetu kutufanya mabaki siku ya leo. Haukutuachilia Bwana tukaangamie, lakini Bwana umetushikilia, umetupa nafasi nyingine kuja mbele zako kuliabudu jina lako na kuliinua. Twasema ni asanti Baba na Mungu wetu. Nakabidhi kanisa hili mikononi mwako, nikikabidhi wazee na wamama na vijana wetu wa kike na wa kiume mbele zako, nikiomba neema yako ikashuke juu yao, ili Bwana nafasi hii tunapokuja mbele zako Bwana usitupite, usitupite Mwokozi. Unapozuru wengine Bwana usitupite, tuonekanie Mungu na Baba yetu. Peleleza mawazo yetu, peleleza mioyo yetu. Kuna uwezekano kuna maeneo ambayo Bwana hatujakupendeza, lakini twanyenyekea chini ya miguu yako tukikuaminia maisha yetu Bwana asubuhi ya leo, tukikuaminia jamii zetu, tukikuaminia wake zetu, tukikuaminia waume wetu, tukikuaminia biashara zetu, tukikuaminia taifa letu. Baba, tumejiachilia mbele zako, tumejua hatuwezi bila wewe. Chukua usukani Baba na Mungu wa Ibrahimu. Twasema ni asante, Twasema uinuliwe na utukuzwe milele. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa kutupenda kiasi hiki, ukamtoa mwanae Kristo Yesu aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, na ndiposa tumepatikana asubuhi ya leo. Kwa ajili, kama si Kristo Bwana hatungekuwa hai, lakini kwa ajili ya msamaha wa dhambi na makosa imefanya tupatikane mbele zako. Pokea sifa na utukufu zako, na ni kwa ajili ya Kristo twaomba na hata kushukuru. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Patie mwenzako high five. Mwambie karibu katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo na ujisikie huru. Amen, amen. Can I ask the praise and worship team please to give us one number? Just give us one number as we enter to the service. Please give us one number. Welcome. As the Spirit of the Lord is going to lead you. Amen.
Usinipite Mwokozi, nisikie Bwana, unapozulu wengine. Usinipite Yesu wangu,
Yesu,
oh,
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Bwana we, imba Yesu,
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
Yesu wewe, oh, Yesu we,
usinipite.
Yesu, Yesu we,
Yesu, unisikie unapozuru wengine,
oh, Baba we,
usinipite.
Yesu, Yesu we,
Yesu,
Baba wewe,
unisikie unapozuru wengine,
Haleluya, Baba yangu we,
usinipite.
Yesu, Yesu wewe,
Yesu,
Bwana wewe,
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
tuendelee leo, Yesu, Yesu,
Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
oh, unapozulu, haleluya.
Asante kwa kushukuru mara nyingine kwa uneema na kibali chako Bwana. Unapowazuru wengine usitupite. Pokea sifa kwa wakati huu, e Bwana. Roho wako akatawale kwa ibada hii katika hali ya kuomega mkate na divai, Bwana ukaonekane. Asante kwa kila moja na kwa uwepo wako Bwana, na ni kwa ajili yako Kristo twaomba pia na hata kushukuru. Amen. We may be seated down in the presence of God. Karibuni sana kwa nyumba ya Baba yetu anayetujali na kutuwaza mawazo mazuri. Amen. Naomba tu kidogo sauti yangu itamshe kidogo tu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. That's better. That's better. God bless you. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo basi naleta salamu za mke wangu na kanisa la kule headquarter. Je, mmezipokea? Zipokeeni, nashukuru sana. Tunasema ni asante. Ni kwa muda sijakuwa mahali hapa, na hata hivyo naona utukufu wa Mungu katika nyumba hii. Unaweza kosa kuhisi. Unajua kuna watu huhisi ugali walivyokula, lakini vizuri kuhisi uwepo wa Mungu. Si uwepo wa watu, uwepo, mwambie mwenzako uwepo wa Mungu. So unajua wakati unajiachilia mbele za Mungu na umeacha biashara zako, umeacha mawazo yako, unaielekeza kwenye neno la Mungu, na sasa inakuwa kile kime overtake mawazo yako, si vile watu walivyo na si vile watu wana dance, bali ni vile moyo wako unamuinua Mungu. Hebu nikwambie, huwezi kutoka hapa vile ulivyo. Amen. Praise the Lord. Na ndio nimesema nimehisi uwepo wa Mungu tangu nilipoingia, anasikia uwepo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Basi bila kupoteza muda, nataka kuomba wachungaji please mkaweze kusimama ili tuweze kuwashirikisha kanisa katika meza ya Bwana. Nashukuru nilipoingia nilikuta mtumishi akifundisha kuhusu Holy Communion na vile walivyofanya nyakati zile, na huo ndio ukweli, ni kwamba tunafaa kufanya jambo hili kwa utukufu wa Mungu, maana alisema tufanye mara nyingi hivi kwa ajili ya kumkumbuka. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni furaha yangu kuweza kuchukua nafasi hii tukaweze kuwashirikisha watu katika mkate. Amen. Praise the Lord. Karibuni mchungaji.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake imemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu
Itutakasayo
takasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno,
umeoshwa kwa damu
ya kondoo.
Twakushukuru Mungu na Baba yetu kwa mkate huu na divai hii. Bwana, tunaposhirikisha watu hawa Bwana kwa ajili ya neno lako, naomba ukazibariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Washirikisheni kanisa.
Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo yako kwa msulubiwa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa
Kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja Bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo, kuoshwa
Kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa,
kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo ya kondoo, ziwe safi kwa
Damu ya kondoo.
Yatupwe yaliyo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu
Kwa damu
itutakasayo ya kondoo. Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Kwenye Biblia kitabu cha Mathayo mlango wa 26 na mstari wa 26 una maneno haya: Yesu alipokuwa karamuni aliuchukua mkate, kisha akaumega, akaubarikisha mbele ya Baba yake. Kisha akawaambia wanafunzi wake, shikeni mle, maana huu ndio mwili wangu utakayetolewa kwa ajili yenu. Naomba tukashiriki pamoja mkate. Na kwa njia hiyo hiyo akachukua pia na kikombe, akakibarikisha mbele ya Baba yake. Kisha akawapa wanafunzi wake akisema maneno haya: shikeni munywe, maana hii ndiyo damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na tushiriki pamoja. Twende mbele za Bwana kwa sala. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, twakushukuru kwa kutushirikisha mwili wako na damu yako. Twaomba neema yako ikazidi kuongezeka juu ya kila mmoja wetu, nazo sifa zikaweze kukurudia Baba, kwa kukubali kujitoa ili tukaweze kupata sameheo la dhambi na utakaso wa mioyo yetu, ili tukaweze kukubalika mbele ya ufalme wako. Asante Bwana kwa nafasi hii ambaye Bwana neema yako imeshuka juu ya kila mmoja wetu. Tuomba Roho wako kuanzia sasa katawale mawazo yetu, mafikira na mienendo yetu, nazo sifa Baba zikakurudie, na ni kwa ajili yako Kristo tuomba na hata kushukuru. Amen. Bwana wabariki. I'm also going to ask the praise and worship team, please, once again, come and give us another one number as they collect, wanapokota vikombe. Praise and worship team, tafadhali mtakuwa hapa.
Kilicho cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
Humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Amen. Bwana apewe sifa. Na hisi tusimame kidogo, tuwe na wimbo mmoja wa kusifu Mungu. Ile mood itoke hiyo ya kunyamaza sana na kutulia sana na kufeel tunataka kuwa presence. At least tuchangamke kidogo. Waimbaji jameni, nataka mtuwekee wimbo mmoja wa kuchangamsha. Changamsha kabisa, tuingie kwenye sehemu nyingine.
Haleluya.
Unapomchezea Bwana usimchezee Bwana kistaarabu kama anza kumchezea Bwana kabisa jameni. Twende jameni.
Chezea tu Yesu. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema Simba wa Yuda, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema
Huyu Yesu, ndio maana
mimi
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ndio maana mimi, ndio maana mimi, oh, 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 ndio maana mimi, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namuinua.
Nampa sifa. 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 Tenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Baba,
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 Daddy,
Daddy,
Daddy, Daddy,
Daddy, Daddy,
Baba,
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 Baba.
Baba.
Piga makofi juu kwa Yesu jamani. Piga, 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 piga. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono tukisema Yesu wastahili heshima na utukufu. 1, 2, 3, 4,
Jesus. Amen. Basi patia Bwana Yesu makofi mazuri. Patia Bwana Yesu makofi, makofi mazuri. Amen. Tunaweza kaa kwenye viti vyetu mbele ya uwepo wake Bwana. Bwana akaweze kuwabariki. Amen, amen. Nafasi hii basi nitusikize neno lake Bwana.